Naibu wa Rais William Ruto amewasuta viongozi kutoka eneo la Nyanza na kuwataka waache uhasama wa vyama vya kisiasa na kusambaza sera zitakazoleta maendeleo. Akizungumza katika ziara yake ya kaunti za Migori na Homa-Bay, Ruto alisema itakuwa vyema kwa wanasiasa kuhakikisha ndoto ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ya kuwaunganisha Wakenya imetimia.
Kaunti ya Migori, ngome ya kisiasa ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga, ilikuwa mwenyeji wa naibu wa rais William Ruto. Yuko kwenye ziara anazosema ni za kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo. Lakini mwanasiasa na siasa ni chanda na pete. Ruto akigusia swala la mapatano na umoja wa Wakenya bila kuzingatia tofauti za kisiasa.
Hiyo mambo ya siasa tulimaliza last year. Siasa ingine itakuja huko miaka 5 ijayo. Hapa katikati tuungane.
Ziara ya Ruto ilipigwa teke na wabunge kutoka kaunti ya Migori, lakini kwake cha muhimu ni maendeleo kwa wananchi.
Kuna wengine wanasema ati nisikuje Migori. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnajua deputy president wa Kenya ni nani? Si ni mimi? Na mnajua mnanilipa mshahara. Na hiyo kazi mnanilipa mshahara lazima nifanye. Na lazima nifanye mpaka hapa Migori. Sasa watu wawache kucheza na kazi yangu bwana.
Ziara ya Ruto ikijiri siku chache baada ya kuwa mwenyeji wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika makao rasmi ya naibu wa rais eneo la Karen jijini Nairobi. Kikao hicho cha Ijumaa iliyopita kikiibua maswali bila majibu kuhusiana na mustakabali wa kisiasa wa vigogo hao watatu, hasa kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka wa 2022.
Si munaona hata Agwambo amekubali tushirikiane. Sasa kama Agwambo amekubali tushirikiane, wewe ni nani hapa katikati kutuambia ya kwamba hatuwezi kushirikiana?
Ziara ya naibu wa rais eneo la Nyanza itaendelea kesho. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.